Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu na darasa letu la kuwajua Ahlul Bait na nafasi yao katika Uislamu, tumemaliza kipindi kilichopita kuonesha jinsi gani maswahaba walimpongeza Amirul Mu'minin Ali baada ya kutawalishwa kuwa kiongozi wa Uislamu baada ya mtume kuondoka, na watu waliridhia, na hata yule aliyopinga basi hakusalimika. Ukisoma katika tarehe, alitokezea mmoja wa masahaba ambaye alifanya i'tiradh ya jambo hili, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimwambia, ya Muhammad, umetuamrisha tufunge, tumefunga; umetuamrisha tuswali, tumeswali; umetuamrisha tupigane, tumepigana; umetuamrisha tutoe zaka katika mali zetu, tumetoa. Hujaridhika mpaka umeamua kumtawalisha ndugu yako na mkwe wako kuwa ni kiongozi juu yetu. Je, haya uliyofanya ni yako, yanatoka kwa Mungu au yanatoka kwako? Hichi kitendo ulichokifanya ni chako au ni cha Mungu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamjibu bwana huyu akamwambia, la, mimi sina changu, mimi ninalolifanya ni amri ya Mungu. Wewe si umesoma Quran, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, basi hili ni amri ya Mungu. Huyu bwana akasema, kama hili lilolifanya, kama hili lililolitangaza ni amri ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu aniteremshie adhabu nife hapa hapa, ateremshe mawe yanipige nife. Bwana yule akapanda farasi wake, hakufika hatua 10, hakufika hatua 10, akashuka mawe, vikashuka vijiwe, vikampiga vya kichwa, vikapenya katika mwili wake na farasi wake, akafa pale pale. Baada ya tukio hili yakashuka maneno ya Mungu yanayosema, kaangalia, rudi katika vitabu, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu da'fi. Maneno haya yakashuka ya Mungu, ameomba muombaji, sa'ala sa'ilun bi'adhabin, ameomba muombaji adhabi imshukie, adhabu ikashuka. Mtu ambaye alimnakish Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wazi wazi kupitia tukio hili la kutawalishwa Ali, alienda mbele yake akamwambia Bwana Mtume, angalia ujasiri huu na yani tajari, sahaba wa aina vipi, wa aina gani huyu ambaye anatajarra kumnakishi Mtume, kumuuliza Mtume? Halafu tunakaa tunasema masahaba wote waadilifu. Kweli sahaba mwadilifu ana uwezo kwamba Mtume apitishe jambo halafu aje amnakish, aone kigegesi kulitekeleza? Hakuna, sio itikadi, si sahihi. Yani tunapokubali itikadi hii ambayo si sahihi ya kusema masahaba wote waadilifu, ndio pale ambapo tunawachukua watu ambao hawastahiki kusimamia dini tukawaweka mbele. Mtu kama huyu ni sahaba, amehiji na Mtume. Mtume anasema jambo, anaenda anamnakish, anamwambia hili ulilolifanya linatoka kwa Mungu au ni lako? Hivi Mtume ana lake? Mtume sema wama kana limuminin wala mu'min, huyu si muumini, huyu haingii kwenye hii aya, si sahaba huyu. Uko wapi uadilifu wa sahaba huyu ambaye anaenda kumnakish Bwana Mtume kwa sababu amemtawalisha Ali kuwa kiongozi na kumwambia kwamba kama kweli hili jambo inishushie adhabu, na kweli adhabu ya Mungu ikamshukia, na maneno ya Mungu yakaja, sala sailun biadhabin, wa kuanisha kwamba jambo hili kubwa zito la kukamilisha Uislamu, la kukamilisha neema ya Mungu, lakini la kufanya Uislamu uridhiwe, linatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halina mjadala, halina nikash. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.